Hello, habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Nipende kukumbusha wewe ni kwamba watu wengi ambao wanakunywa pombe sio kwamba ni kwa raha, bali ni changamoto ya stress namba moja, lakini namba mbili ni upungufu wa virutubisho, namba tatu ni ini kuchoka. Lakini pia ukirekebisha haya yafuatayo, basi pombe unaichukia wewe mwenyewe. Kwa hiyo nitakuletea vinywaji ambavyo ukivitumia, vinywaji asili ambavyo ukivitumia utaweza kuichukia pombe au utaweza kusema pombe staki mwenyewe kulingana na ile reaction ambayo utakuwa unaipata. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama utakuwa na changamoto ya kiafya, una changamoto yote ambayo imekuwa ikikunyima usingizi, basi WS Herbal Clinic ni zaidi ya suluhisho. Tuko hapa kuhakikisha afya yako inaimarika kabisa. Sasa tuanze na kinywaji namba moja ambacho kitakusaidia au kitamsaidia mwenzako ambaye ameshindwa kuacha pombe. Kwa hiyo mtumie video hii ili aweze kuweza kuifuatilia. Lakini kitu cha kwanza, hakikisha wewe mwenyewe ikane pombe, nafsi yako ikane pombe moja kwa moja, itakusaidia kuondokana na changamoto za kiafya. Kwenye clip zilizopita tumeshaelezea madhara ya pombe na wengi madhara wameshayaona, ikiwemo vifo, ikiwemo ajali, kupanda kwa sukari, kupanda kwa presha, kwa sababu unapokunywa pombe glasi tatu tu za pombe au za bia huwa zinakufanya ukae masaa 8 mpaka 12 bila kuchoma calories. Sasa hiyo ukikaa kwa hiyo masaa bila kuchoma calories, ndugu yangu, ni hatari kwa afya yako. Tumeshaelezea madhara hayo, ila leo nitakuelezea hivi vinywaji ukivitumia asili vimekuwa vikisaidia watu wakate kabisa hamu ya pombe. Wengine wanapata hamu ya pombe sio kwa sababu ya ni sababu ya stress, lakini pia ni upungufu wa virutubisho muhimu sana, lakini pia mwisho huwa tunasema ni ini kuchoka, kwa sababu ini ikichoka pia inaweza ikapelekea mtu akawa na hamu mara kwa mara. Sasa kama vile vitu viko sahihi, viko vizuri, huyu mtu pombe inakata. Namba moja tunasema ni juisi ya papai na nanasi bila kuweka asali. Sasa wengi hizi juisi huwa wanaweka asali. Ndugu yangu, usiweke asali, kwanza huwa inarekebisha tumbo lako. Hicho ni kitu namba moja. Lakini kitu namba moja na kitu namba mbili tunasema pombe huanza kuleta kichefuchefu. Tunasema au ukianza kuinywa, ukinywa juisi, ukinywa na pombe unahisi kichefuchefu. Kwa hiyo huyu mtu akiona hiyo situation anaweza akaacha kabisa kichefuchefu mpaka wengine na kutapika. Lakini namba mbili tunasema maji mengi na chumvi kidogo ya asili. Tunapoongelea chumvi kidogo ya asili, tunaongelea chumvi ya mawe. Ongeza mle chumvi ya mawe, mpe huyu mtu anywe. Tunasema pombe utamaniwa sana ukiwa hauna maji mwilini. Kwa hiyo ukiwa na maji ya kutosha, basi hamu huwa inapungua yenyewe. Lakini namba tatu huwa tunasema chukua na ile chupa anayokunywa ile pombe, doesn't matter anakunywa pombe gani, bia au zile za asili, basi chukua yale maziwa ya mama anayenyonyesha, mchanganyie mle kidogo, huwa inamletea shida, huwa inamfanya anajihisi vibaya. Unajua kuna kitu kikifanya ukijihisi vibaya unaondokana nacho kabisa. Hii tumekuwa tukiwaambieni watu wamekuwa wakitumia, imekuwa ni nzuri. Lakini pia tunasema chai ya manjano, turmeric tea. Manjano wengi tunajua kwa nini, kwa sababu inalinda ini. Tunajua kwamba wengi wanakunywa pombe sababu ini yao imeweza kufanyaje, imeweza kuchoka. Cha kwanza inalinda ini, cha pili pombe inaanza kukera ukinywa, yaani ukinywa unajisi kama kuna kitu kina kukera, kuna kitu kina ukereketa, ndio maana wengi wanaachana nazo moja kwa moja. Namba tatu, watu tunasema upunguza stress inayokufanya utafute pombe. Wengi wanaenda kwenye pombe kwa sababu ya stress. Kwa hiyo ukipata chai ambayo ukiinywa inakufanya una relax, inakupa relaxation, basi ndugu yangu unaweza ikawa rahisi sana kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia maji ya ubuyu, maji ya ubuyu. Kwa nini maji ya ubuyu? Kwa sababu kwanza huondoa sumu mwilini, lakini pia namba mbili huondoa kiu ya pombe na huacha ladha nzuri kuliko ya pombe, kwa sababu wengine unakuta anakunywa pombe sababu ya ladha. Unajua tunasema hobby, yani kitu ambacho unakipenda, kuna vitu fulani fulani ambavyo huwa unavipata. Sasa ukinywa maji ya ubuyu basi itakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia kuna chai ya mlonge, hurekebisha homoni. Chai ya mlonge ndugu yangu huwa inarekebisha homoni, inapunguza utegemezi wa pombe na mwisho huongeza nguvu mwilini bila pombe. Wengine wanategemea kwamba wakinywa pombe ndo huwa wanaongeza mzuko, wanaongeza nguvu mwilini, lakini ndugu yangu unakuwa unajichinja mwenyewe. Lakini pia Chai ya mlonge huwa unarekebisha homoni moja kwa moja, ndio maana imekuwa nzuri sana, imekuwa ikisaidia watu kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia kuna maji ya tangawizi na ndimu ambayo kazi yake ya kwanza ni kusafisha ini, lakini pia inapunguza hamu ya pombe, lakini inasaidia kuondoa ladha ya pombe mdomoni. Unakinywa asubuhi na jioni, itakusaidia wewe kuweza kuondokana na changamoto hii. Sasa ndugu yangu, tuambie hapo chini, wewe uliwezaje kuacha kunywa pombe? Ulifanyaje? Ulifanya fanyaje? Au kama kuna vitu ulivitumia, basi tuambie ni vitu gani ulivitumia, ili na wengine waweze kujifunza, kwa sababu wengine wako kwenye harakati za kujiondoa na hii changamoto, lakini bado hawajaweza kujiondoa kwa sababu aidha wamekosa mwongozo maalum, wamekosa hata vitu maalum vya kutumia vinavyoweza kuwafanya wakaweza kuondokana na changamoto hii. Nikumbushe, kama utakuwa na changamoto ya kiafya, basi Dr. Jimmy niko hapa kuhakikisha afya yako inaimarika. Kama ni mara ya kwanza kupatia chaneli yetu, basi usiache kusubscribe, kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu apate kukubariki.